Wapendwa watazamaji, tumsifu Yesu Kristo. Kabla hatujaanza tafakari yetu ya Dominika ya Misioni, na waomba tuanze kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Mungu Baba Mwenyezi, ulimtuma mwanao hatangaze habari njema kwa watu wote. Tunakuomba siku ya leo tunapoadhimisha Dominika ya Misioni, ujumbe huu aliyoutoa Baba Mtakatifu uweze kuwa chachu ya kukoleza utangazaji wa habari njema kwa watu wote, na watu wote kwa kusikia ujumbe huu waguswe na wamuongokee Mwenyezi Mungu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu, anayeishi na kutawala naye katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima na milele. Amina. Wapendwa watazamaji wa television, leo tunaadhimisha Dominika ya Misioni, na kama ilivyo kawaida kila mwaka tunapoadhimisha Dominika ya Misioni, Baba Mtakatifu huwa anatoa ujumbe kwa ajili ya Dominika hii ya Misioni. Na unapofika kwenye Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, Baba Askofu Mkuu Damian Dennis Daru, ambaye ndiye rais wa mashirika ya kipapa katika Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, huwa anatoa utangulizi. Na chukua nafasi hii kusoma na kueleza utangulizi huo ambao Baba Askofu Damian Dennis Daru ameutoa. Ujumbe huu wa Dominika ya Misioni ya mwaka huu una kauli mbiu mtakuwa mashahidi wangu, ambalo nukuu hii inatoka katika Matendo ya Mitume sura ya 1 aya ya 8. Kauli mbiu ya siku ya misioni mwaka huu inaongozwa na maneno ya Yesu kwa mitume kabla ya kupaa mbinguni. Mtapokea nguvu ya Roho Mtakatifu atakaposhuka juu yenu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata miisho ya dunia. Haya tunayasoma kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 1 aya ya 8. Katika Dominika ya Misioni ya mwaka huu tunaadhimisha pia jubilei zifuatazo: miaka 400 tangu kuanzishwa kwa dikasteri ya uenezaji imani na miaka 200 ya kuanzishwa kwa shirika la uenezaji wa imani. Pia tunaadhimisha miaka 100 tangu mashirika matatu, yaani shirika la uenezaji wa imani, shirika la Utoto Mtakatifu ambalo linajishughulisha na watoto, na shirika la Mtakatifu Petro ambalo linajishughulisha na kutegemeza miito yapewe hadhi ya kuwa ya kipapa, yaani kuitwa Pontifical Mission Society. Katika tafakari hii, misingi mitatu ya maisha na utume wa kila mfuasi zimetolewa. Tukianza na tafakari namba 1, inatuambia mtakuwa mashahidi wangu. Wito wa kila Mkristo kumshuhudia Kristo. Hili ni wazo kuu Na ni kiini cha mafundisho ya Yesu kwa wafuasi wake. Kristo alikuwa wa kwanza kutumwa kama misionari toka kwa Baba. Na haya tunayasoma kutoka katika Injili ya Yohane sura ya 20 aya ya 21. Na hivyo shahidi mwaminifu wa Baba. Na haya tunayasoma kutoka katika kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza aya ya 5. Huruka ya ukanisa inapaswa kujengeka kwa kila Mkristo katika umisionari. Kueneza Injili kamwe si tendo la kibinafsi wala la kificho, bali ni la kikanisa. Hata Baba Mtakatifu Benedikto wa 16 katika barua yake ya misioni ya mwaka 2012 alisema kwamba tusibinafsishe Injili. Na maneno hayo pia tunayakuta katika barua ya kichungaji ya Baba Mtakatifu Paulo wa sita ya Evangelii Nuntiandi namba 60. Shahidi ni mfiadini mmoja anayetoa maisha yake kwa ajili ya Kristo. Mwanadamu wa sasa anasikiliza ushuhuda zaidi kuliko anachofundishwa. Kwa hiyo ushuhuda ni wa muhimu katika maisha yetu ya Kikristo. Tafakari namba 2. Bwana wetu Yesu Kristo anawaambia wafuasi wake watakuwa mashahidi mpaka miisho ya dunia. Umuhimu wa kudumu wa utume wa uinjilishaji wa ulimwengu wote. Akiwahimiza wafuasi wake, mashahidi wake, anawajulisha pia mahali watakapotumwa, yaani Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Hapa tabia ya kiulimwengu ya utume wa wafuasi inajitokeza kwa uwazi sana. Hakika wanamshuhudia Yesu kila mahali, hata kama watadhulumiwa. Na hii inajitokeza katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8 aya ya kwanza na aya ya 4. Maneno mpaka miisho ya dunia ni changamoto kwa wafuasi inayowataka wafike mbali na maeneo wasiyoyazoea. Kanisa litaendelea kusonga mbele kuelekea mazingira mapya ya kijiografia ili kumshuhudia Kristo na upendo wake kwa watu wote, yaani kutangaza habari njema kwa watu wote, au kwa maneno mengine inajulikana kama Missio Ad Gentes. Na tafakari ya tatu ambayo inatokana na ujumbe huo inasema, mtapokea nguvu kutoka kwa Roho Mtakatifu. Jiruhusu kila wakati kuimarishwa na kuongozwa na Roho. Kristo mfufuka alipowaagiza wafuasi wake kuwa mashahidi, aliwaahidi kuwa mtapokea nguvu ya Roho Mtakatifu nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Matukio yafuatayo yalichochewa na Roho Mtakatifu: kuanzishwa kwa dikasteri, zamani iliitwa Congregatio, dikasteri takatifu ya Propaganda Fide, ambayo ilianzishwa mwaka 1622 na Papa Gregory wa 15. Kuanzishwa kwa shirika la uenezaji wa imani kupitia mwenye heri Pauline Maria Jaricot, na huyu kama tunavyojua Aliyeanzisha shirika hili Paulina Maria Jaricot alitangazwa mwenye heri tarehe 22 mwezi wa 5 mwaka huu. Pia kuadhimisha kila mwaka siku ya misioni ulimwenguni. Tena Askofu Charles de Forbid Jansen alianzisha shirika la Utoto Mtakatifu na Jean Bigard alianzisha shirika la Mtakatifu Petro Mtume na mwenye heri Paulo Mana alianzisha shirika la Umoja wa Kimisionari ambalo Baba Mtakatifu Paulo wa Sita alilifanya kuwa la kipapa. Shirika hili linalenga kutuunganisha sisi sote na kauli mbiu yake ni kwamba sisi sote ni wamisionari. Baba Mtakatifu Paulo wa Sita alihimiza laiti watu wote wa Bwana wangekuwa manabii. Na hayo tunayasoma katika barua yake ya kichungaji inayoitwa Evangelii Nuntiandi namba 11 na namba 29. Wapendwa watazamaji wa television, Baba Askofu Damian Dennis Dallu katika ujumbe huu anaendelea kuongelea juu ya jubilei. Kama mlivyokwisha sikia kwenye vyombo vya habari na tulivyokwisha waeleza kwa nyakati mbalimbali, tarehe 12 mpaka tarehe 13 mwezi Novemba, Kanisa la Tanzania litaazimisha jubilei ya miaka 400 tangia kuanzishwa kwa dikasteri ya uenezaji wa imani. Na Baba Askofu katika ujumbe huu ndilo analoliongelea na anasema, mwaka huu tumepata baraka na nafasi ya kuadhimisha jubilei mbalimbali kama tunavyoona kwenye ujumbe wa Jumapili ya Misioni. Kama tulivyokwisha tangulia kusema, mwaka huu tunaadhimisha jubilei ya miaka 400 ya kuanzishwa kwa dikasteri ya uenezaji wa imani. Zamani ilijulikana kama Congregatio. Dikasteri hii ilianzishwa kama tulivyokwisha sema na Papa Gregory wa 15 tarehe 22 Juni mwaka 1622 ikiwa na lengo kubwa la uinjilishaji. Pia mwaka huu tunaazimisha jubilei ambazo tayari tumeisha zitaja, miaka 100 tangia kutangazwa kwa mashirika matatu ya kipapa: shirika la uenezaji wa imani, shirika la Mtakatifu Petro Mtume na shirika la Utoto Mtakatifu. Pia tunaadhimisha miaka 100 ya kuzaliwa kwa mwenye heri Paulo Mana ambaye ndiye mwanzilishi wa shirika la Umoja wa Kimisionari. Baba Askofu anasema anachukua nafasi hii kualika maaskofu, mapadre, watawa, wa kike na wa kiume, wote wenye maisha wakfu, waamini wote kuhudhuria maadhimisho ya jubilei hizo yatakayofanyika kitaifa katika jimbo kuu la Dar es Salaam. Semina zitafanyika katika kituo cha Baraza la Maaskofu Kurasini na maadhimisho ya kuhitimisha jubilei hizo yatafanyika Msimbazi. Anasema tunawakaribisha katika maadhimisho hayo ili tuweze kuunganika na kanisa la ulimwengu mzima Kuadhimisha kumbukumbu muhimu katika uinjilishaji wa taifa letu kwa kupitia dikasteri hii ambayo ilituma wamisionari wa mashirika matatu mwanzoni: shirika la Roho Mtakatifu, shirika la wamisionari wa Afrika ambao wakati ule walijulikana kama White Fathers, na shirika la Wabenediktini. Hawa walipanda mbegu ya imani ambayo baadaye mashirika mengine yaliyaendeleza na hata yameimarisha utume wetu. Yamepanda mbegu ya imani ambayo na sisi tumeipokea. Mwisho, Baba Askofu anatoa shukrani. Kwa mara nyingine anasema, tunapenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru kwa sala kwa ajili ya uinjilishaji na ukarimu wenu mlioutoa mwaka jana katika Dominika ya Misioni. Kama mnavyoona, jedwali linaonyesha uhalisia wa ukarimu wa kila jimbo. Tunaona kuwa tumepiga hatua kubwa kwa kutoa ukarimu kwa mashirika ya kipapa licha ya kuwa na changamoto mbalimbali za kiuchumi. Tunazidi kuwatia moyo kuongeza juhudi ya kutoa ukarimu wenu kulingana na uhalisia wa kutoa kadri ya Mungu anavyojalia. Ananukuu, mkitajirishwa katika vitu vyote mpate kuwa na ukarimu wote umpatiao Mungu shukurani kwa kazi yetu. Na haya anayanukuu kutoka waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 9 aya ya 11. Anaendelea, tukumbuke kwamba mahitaji ya kanisa yanaongezeka siku kwa siku. Mfano, nchini kwetu Tanzania tunashuhudia ongezeko la miito ambalo linawalazimu mababa askofu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania kuanzisha seminari kuu nyingine huko Mwenda Kulima katika jimbo la Kahama mwaka 2020. Kwetu hili ni jambo la baraka, maana kama Kristo anavyofundisha, mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Aya tunayasoma kutoka Injili ya Luka sura ya 10 aya ya 2. Tunayo imani kubwa kuwa kwa kupitia seminari kuu hii na nyingine tutapata watendakazi katika shamba lake. Anasema kwa niaba ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania anaendelea kutoa shukrani kwa taasisi za kitawa na maisha ya wakfu, seminari za majimbo, nyumba za malezi ya kitawa, jumuiya, familia na watu binafsi. Shukrani nyingi kwa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Songea, Jimbo la Kigoma kwa mwamko mkubwa wa ukarimu wenu kupitia bahasha kutoka parokia zenu na michango ya Dominika ya Misioni. Anaendelea, tunapenda pia kutoa shukrani za pekee kwa Mheshimiwa Mstahiki Jenerali Venance Mabeyo na familia yake aliyehamasisha waamini wote wa kanisa la Tanzania wakatunisha mfuko tuliochangia mwaka jana. Tunasema asante na Mungu awajaze wote waliomuunga mkono kuchangia ukarimu huo mkubwa. Pia anaongezea kusema tunawashukuru sana watu binafsi na familia mbali mbali kwa ukarimu mkubwa mlioutoa kwa njia ya bahasha na M-Pesa. Tunawaalika kutafakari maneno ya mwenye heri Paulina Maria Jaricot. Anasema, baada ya kutambua wito wake, alijua kuwa kwa uhakika kila mbatizwa anao utume anaoweza akafanya katika kanisa. Utume wa uinjilishaji sio tu kwa ajili ya mapadre au watawa, bali Mungu anataka sote tushiriki katika utume huu, na anatutia moyo na anataka watu wote waokoke. Kwa hiyo tufungue njia na tusifunge milango na kuishi ndani ya ubinafsi wetu. Mwisho wa kunukuu. Na kwa maneno hayo Baba Askofu Mkuu anahitimisha utangulizi wake ambao ameutoa kwa kutangulia ujumbe wa Baba Mtakatifu unaotolewa siku ya leo, Dominika ya Misioni. Asante sana kwa kutusikiliza. Mimi niliyeleta ujumbe huu wa Baba Askofu Mkuu ninaitwa Padre Jovitus Francis Mwijage, mkurugenzi wa mashirika ya kipapa katika Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Asanteni sana